Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mamia ya watalii kutoka ndani na nje ya nchi wameendelea kufurika katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, jambo ambalo limeonekana ni matunda ya filamu ya The Royal Tour. Ayo TV na millardayo.com imefika katika hifadhi hiyo na kushuhudia umati mkubwa wa watalii, huku wengi wao wakiwa ni wazawa, ambapo kaimu muhifadhi hifadhi ya taifa ya Mikumi Herman Mtei amesema kwa mwezi Juni pekee walitegemea kupata watalii 3,000, lakini wamepokea watalii zaidi ya 6,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 150, huku baadhi ya watalii waliofika katika hifadhi hiyo akiwemo mkuu wa chuo cha sukari cha taifa ameeleza mtazamo wake katika sekta ya utalii nchini.
Kwa majina ni mhifadhi daraja la kwanza Herman Baltazar Mtei, ni mkuu wa kitengo cha utalii. Tokea filamu ya Royal Tour ambayo ilizinduliwa au kuandaliwa na Mheshimiwa Rais, sisi kama Hifadhi ya Taifa Mikumi tumeendelea kuona ongezeko la wageni, na kwa mwezi wa tano tulikuwa na mategemeo ya kupata wageni 2,000, lakini tumeweza kuhudumia wageni 5,000, ambapo ni ongezeko la asilimia 150. Lakini kwa mwezi Juni tulikuwa na mategemeo ya kuhudumia wageni 3,000, lakini tumeweza kuhudumia wageni 5,500, ongezeko la asilimia 91. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba uzinduzi wa filamu hii umeweza kuleta matokeo chanya kwa hifadhi yetu ya Mikumi na hasa kwa utalii wa ndani.
Mkakati ni upi wa hifadhi kuendelea kuongeza watalii?
Mbali na filamu hii kama hifadhi tuna mikakati mingi. Mojawapo ni kuitangaza hifadhi katika mitandao ya kijamii na kwa hifadhi tuna Instagram page ambayo tunatangaza matukio mbalimbali na vivutio vya hifadhi, lakini tuna maeneo ya uwekezaji ambayo tunatangaza kwa ajili ya kuongeza huduma za malazi hifadhini. Lakini mkakati mwingine ni kwamba kuendelea kuboresha miundombinu ya kiutalii, ufunguaji wa barabara, ufunguaji wa kambi mpya ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhudumia wageni wanaofika hifadhini. Mkakati mwingine ni ujenzi wa nyumba za malazi. Na kwa mwaka huu tuna bajeti ya kutengeneza babana au tunasema ni nyumba 4 za kulaza wageni, ambapo tutaongeza idadi ya vitanda 24 kwa mwaka huu wa fedha. Mbali na hilo, hifadhi tuna mategemeo ya kuanzisha bidhaa zingine mpya za kitalii ikiwepo utalii wa balloon, ambapo wageni wataweza kujionea vivutio kutoka angani.
Mimi naitwa Alois Kasimili, ni mkuu wa chuo cha sukari cha taifa kilichopo Kilombero mkoani Morogoro. Tumekuja leo hapa Mikumi na vijana kwa sababu vijana wetu ambao tunawaandaa kuja kuendeleza sekta ya viwanda na sekta ya kilimo ili kuchochea ukuaji wa sekta ya sukari. Lakini kama tunavyofahamu, nchi yetu kwa serikali yetu ya awamu ya sita inahimiza sana kutumia vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa kuweza kujikita katika zile sekta ambazo zina ukuaji wa uchumi wa moja kwa moja, ikiwemo sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, lakini pia na sekta ya utalii. Tunafahamu rais wetu wa awamu ya sita ameonyesha juhudi kubwa kupitia ubunifu wa filamu ya Royal Tour, imeweza kuchochea watalii wengi sana kutoka nje kuitembelea nchi yetu. Watu maarufu wanakuja kila siku. Kwa hiyo tumeona na sisi ipo haja ya kumuunga mkono kwa kuwaleta vijana wetu nao waweze kuona umuhimu wa kutembelea vivutio vyetu na kuhimiza utalii wa ndani.